إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria katika siku ya leo kutana na ndugu zetu Waislamu umuma na ahli sunna wal jamaa hususan katika markazi hii ya Jundub bin Junada katika mji huu wa Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Bila shaka makutano haya ni ya ghafla wala sio rasmi, lakini ni katika mlango tu wa kuzitumia fursa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa kuweza kukumbushana katika wakati huu jioni hii ya leo. Na kwa kuwa ziara sio rasmi kama watu wengi wanaofahamu kwamba hapa Moshi ni kwetu hapa kwa sura moja au nyingine, maana hapa ni ukweni kwangu na wakwe zangu hapa na mashemeji zangu. Basi wakati mwingine yatokea dharura ya kuja katika mji huu, saa nyingine kisiri siri, lakini saa nyingine siri yafichuka, siri inafichuka. Kwa hiyo inakubidi tu tena utumie fursa ambayo ipo japo finyu kuweza kukumbushana, kwa sababu kwenye kukumbushana Na faida ya awali ya yule anayekumbusha. Anayekumbusha huwa naye anufaika na yale anayowakumbusha ndugu zake. Katika jioni ya leo biidhnillah taala nataka nizungumze japo si kwa maandalizi mapana kuhusiana na hirasa ya da'wa salafia. Hirasa ya da'wa salafia, yani hirasatu da'wa salafia. Ukisema hirasa maana yake ni kulinda au ulinzi, na الدعوة السلفية يعني مشهورة عندكم، يعني كلمة هي الدعوة السلفية ni kalima maarufa kwa masalafi wenyewe na wasiokuwa masalafi. Wasalafia wahida, hakuna salafia jadida wala jamia wala madakhila wala salafia gani qitalia jihadia, hakuna. Kwa da'watu salafia maarufa indakum, الدعوة الطيبة المباركة التي تدعو الناس إلى الكتاب والسنة، تدعو الناس إلى فهم السلف الصالح، تدعو الناس إلى أن يفهموا هذا الدين فهما صحيحا. دعوة السلفية دعوة inawaita watu katika kitab al-Quran wa Sunna kwa fahamu ya salaf salih. Da'wa salafia inawaita watu wa ufahamu Uislamu fahamu iliyokuwa sahihi, wa ufahamu Uislamu kama walivyofahamu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam waman tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din, na wale waliofuata as-sahaba kwa ihsan wa itqan mpaka siku ya malipo. Wa kaifa la, na vipi siwe hivyo? Kwa nini watu wasifahamu Uislamu kwa ufahamu waliofahamu sahaba, hali ya kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokea fahamu hii kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mubashara? Wao waliasir ar-risala wan-nubuwa, waliishi katika zama za risala na nubuwa. Walipotatizika katika jambo lolote la dini walirejea kwa Rasul alayhi salatu wassalam. Masahaba walikuwa ni Waarabu khullas, Waarabu halisi pure, waliokijua Kiarabu halisi. Masahaba zilisalimika fitra zao, maumbile yao yalisalimika. Tukisema fitra maana yake ni at-tab'u, sio at-tabi', at-tab'u. Fitra ya dini, walisalimika fitra yao, haikuingiliwa na shawaib mbalimbali, chafuzi mbalimbali. Watu wa kweli, watu waaminifu, Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi wa naqli dini, watu ambao Allah aliwachagua wasuhubiane na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika watu Allah amewachagua wao ndio wainakili na kuinukulu na kuihamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kuwapelekea watu wengine. Vipi sasa Muislamu asifahamu dini yake kwa ufahamu waliofahamu hawa, hali ya kuwa hali yao ni hiyo? Da'wa yetu hii ni da'wa inawaita watu katika Uislamu safi kabisa, annaqi, baada ya ikhtilafu mbalimbali, baada ya kuondoka Rasul alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam amebashiria ikhtilafu kutokea baada ya kuondoka kwake kwa hadithi mbalimbali, hadithi maarufu ya Irbad ibn Sariya, kadhalika hadithi iftiraq al-umma, hadithi maarufu kukiwa na masahaba wengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameashiria kutokea ikhtilafu mbalimbali baada ya kuondoka kwake. Innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Mtume anasema hakika ya jambo lilivyo, yoyote katika ninyi atakayeishi, kwa maana akaishi muda mrefu, anawaambia masahaba, atakuja kuziona ikhtilafu nyingi sana. Ikhtilafu zimedhihiri baada ya kuondoka bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamedhihiri al-Khawarij, wamedhihiri al-Rafidha, wamedhihiri al-Qadariyya, wamedhihiri Mu'tazila, wamedhihiri Ash'ira, As-Sufiyya wa ghayruhum min al-firaq ad-dalla, zimedhihiri baada ya kufa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Rasul alayhi salatu wassalam aliyeka njia, aliyeka utatuzi, aliyeka ufumbuzi kwa umma, kwa maana ikhtilafu zitatokea kaunan wa qadaran, ni jambo Allah ashalikadiria, pamoja na kwamba jambo hilo shar'an, kwa sheria Allah hapendi, wala hakuna kugongana baina ya kukadiriwa jambo na kutokupendwa jambo, kwa sababu iradatullah alkauniyya alqadariyya, matakwa ya Allah ya kimaumbile hayalazimu mapenzi. Allah anaweza kulitaka jambo, jambo hilo ima aweza kulipenda au asilipende, lakini ametaka litokee kwa hikma aliyokusudia. Na kama wanavyoeleza ahlul ilm, jambo ambalo Allah analibughudhi halipendi ni kwa wajhi fulani, na kwa wajhi fulani Allah analipenda. Kwa Allah amekadiria kutokea ikhtilaf, pamoja na kwamba shar'an jambo hilo Allah halipendi, akatuweka katika ufumbuzi na solution ya ikhtilafu hizi pale bwana Mtume aliposema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'd, addu 'alayha bin nawajid wa iyyakum wa muhdathat al-umur. Mtume sallallahu alayhi wasallam amestaja ikhtilaf mwanzoni, alafu akataja utatuzi. Utatuzi ni kushikamana na sunna yake na sunna ya makhalifa wake, lakini utatuzi pia ni kujiepusha na mambo yenye kuzushwa.
Na katika hadithi ya iftiraq al-umma Mtume anasema wasataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Mtume katika riwaya akasema al-jamaa, na katika riwaya hum man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, au man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi. Mtume sallam ameeleza umma utagawanyika makundi 73, firaq mbalimbali, mapote mbalimbali yatatokea, lakini pote ambalo litaokoka litakuwa na sifa kuu moja tu, ambayo chini yake kutakuwa na ausaf, nayo ni sifa ya kujipamba na yale aliyokuwa nao Bwana Mtume na masahaba zake, ni kuishi na kushikamana na yale aliyokuwa nao Bwana Mtume na masahaba zake, aqidatan, ibadatan, manhajan, sulukan, akhlaqan. Mtu akaishi katika yale ambayo aliyoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Na hii ndio njia ya salaf, ndio tariqatu salafia. Kwa dawa yetu ya waita watu katika Uislamu safi baada ya kutokea firaq mbalimbali, Waislamu wengi wasiojielewa wanaona hili jambo la kuzungumzia njia ya ahli sunna kama vile ni kuwatatiza Waislamu, kwa sababu watu wote ni Waislamu. Huwa samakum almuslimin. Wanastadili na aya hii, lakini ni dalili wanaoitumia makosa kabisa, ukimakosa. Watu walibakia kuwa na Waislamu, na baada ya iftiraqi al-umma na makundi yote kwa kuwa wanajinasibisha na Uislamu, ni lazima wajipambanue kwa sifa maalum wale ambao watabakia katika Uislamu safi baada ya iftiraq, baada ya watu kutofautiana, baada ya makundi. Ni lazima, huwezi kusamia Muislamu tu, huwezi kusamia ni Muislamu tu. Ndio maana hata mwanzo ilikuwa watu hawatazami pia, kanu la yasaluna anil isnad. Muhammad bin Sirin rahimahullah anasema watu walikuwa hawaulizi isnad. Isnad manake kutaja nani umemsikia mpaka kwa Mtume. Mwanzo ilikuwa watu hawaulizi, hali ilikuwa ni shwari. Lamma waqa'at alfitna, mambo yakabadilika. Ilipotokea fitna, inqalabat almawazin, mizani zikabadilika. Huu ni wakati wa fitna. Qalu sammu lana rijalakum, kuanzia hapo sasa atakayekuja anaambiwa sammu lana rijalakum, hebu taja wale rijali, wanaume waliosikia hadithi ni nani, kutoka nani, hebu taja. Fakana yundharu ila ahli sunna. Mko wapi nyie watu sio kujielewa, uka comment ovyo, hakuna ahli sunna, hakuna chochote, watu wote Waislamu. Uelewi, soma basi kwanza kabla ya kusema na comment. Hii dini ina watu bana, hii dini ina rijal. Hawa ni tabi'un, walisoma kwa masahaba. Baada ya fitna watu walikuwa hawendi tu, somo Uislamu tu. Lamma rakibna as-sa'ba wadhalul, baada ya watu kupata mitihani mbalimbali ilikuwa watu hawasikilizi yoyote tu. Anaeleza Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, ilikuwa mwanzo si mtu akihadithia sawa twende, lakini baada ya watu kuingia katika matatizo na fitna ilikuwa hatumsikilizi yoyote. Hawa ni masahaba, hawa ni wema, wewe unajisemea tu, watu wote Waislamu tu. Maneno gani? Ina maana wewe unafanya tajhili na watia ujinga salaf walipokuwa wanapambua mambo kwamba fayundharu ila ahli sunna, anatazama mtu wa sunna, fayukhadhu hadithuhu, watu wa sunna ndio zakubaliwa hadithi zao.
Au unaona walikuwa ni wajinga, wewe ndio unajua dini zaidi, si ndio? Ukae utazame Yanga na Simba yako ule ugoro wako, alafu ujifanye naye unatoa comment katika dini. Hawa ni watu wema, wapo karibu ya nubuwa, walikuwa wanatazama watu wa sunna ndio yachukuliwa hadithi. Wewe unaona hakuna ahlu sunna. Huyu Muhammad bin Sirin aliropokwa tu. Fakana yundharu ila ahli sunna, ikawa watu kunatazama huyu anayekuja, huyu ni mtu wa sunna. Ukitaja unampokea, nimemsikia fulani, huyo ni mtu wa sunna, fayukhadhu hadithu wa yundharu ila ahli albid'ah, na wanatazama watu wa bid'ah, fala yukhadhu hadithu. Sichukulie hadithi za watu wa bid'ah. Muhammad bin Sirin huyu akasema, inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii ilmu ya hadithi hii ni dini, kwa tizameni nani mwachukua dini yenu, si kila mtu tu. Sasa baada ya iftiraqi al-umma ni lazima watu walinganiwe kwanza, tubakie na tulinganiane katika kundi moja na njia moja, ambayo ndio njia ya uokovu, ndio njia ya salama, na ndio njia ya ahli sunna wal jamaa, nao ndio kufuata manhaji salaf. Sasa ulinganizi huu ndio da'wa salafia at-tayyiba al-mubaraka an-naqiya. Hakuna anayepiga vita da'wa hii isipokuwa ni jahil au sahibu hawa. Imma mjinga hajui hakika ya da'wa salafia, au ni sahibu hawa, au ni mtu wa hawa. Da'wa salafia hii ina maadui kama ilivyokuwa haq ina maadui, kama ilivyokuwa al-anbiya wana maadui, kadhalika hii da'wa ina maadui. Wakadhalika ja'alnakum wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin wakafa birabbika hadiyan wa nasira. Allah anasema hivyo hivyo, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin. Hivyo hivyo, kwa maana kama tulivyokujalia wewe maadui, basi pia tumewajalia au tumemjalia kila nabii aduwwan min almujrimin. Kila nabii alikuwa na maadui, maadui hao ni watu waovu. Wakafaa birabbika hadiyan wa nasira, lakini atosha Mola wako kuwa ni hadia, yahdi ila siratin mustaqim. Mola wako atosha kuwa ni mwenye kuongoza, kwa sababu maadui watakuwa na staili mbili. Ukifanya istinbat ya hii aya, maadui wataleta shubahati mbalimbali na shaka mbalimbali na talbisi mbalimbali ili kuwatoa watu wa haki, kuwatoa al-anbiya. Maneno mangapi waliwaambia mitume, tashwishi ngapi walifanya, mambo mangapi waliwaghuri manabii, mtapewa kadha, mtapewa kadha, ili watoke katika kile walichosimamia. Sasa atosha Mola wako kuwa ni hadi naongoza katika njia sawa. Wanasira, anatosha Mola wako kuwa ni mwenye kunusuru. Sababu maadui waweza wakaja na nguvu, uadui mbalimbali wa kutumia silaha, nguvu. Atosha Mola wako kuwa ni mwenye kunusuru. Aya hii inaonyesha kwamba kuna siraa baina al-anbiya, kati ya manabii na wale ambao walikuwa wakiwapinga manabii. Lakini kadhalika wale ambao watashika njia ya al-anbiya pia watakuwa na aada, watakuwa na maadui. Dawa hii ahli sunna wal jamaa inapigwa vita sana. Achia vita kharijia, vita vya nje kwa wale wasiokuwa Waislamu, bali kuna vita vya ndani ya Waislamu. Dawa hii ya ahli sunna inapigwa vita sana, na mapambano haya na siraa hii haikuanza leo, imeanza muda mrefu sana. Najua masahaba bwana Mtume sallallahu walisimama kuhifadhi sunna ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Visa mbalimbali, najua Ali bin Abi Talib Wamepigana na al-Khawarij vita vya upanga kwa ajili ya kutetea sunna. Kina Abdullah ibn Umar walipotangaza baraa na al-Qadariya, wale ambao walizuka kule Basra, ambaye mwanzilishi wao ni Ma'bad al-Juhani, watu walitangaza baraa na kuwapiga vita. Tazameni Abu Musa al-Ash'ari alipokuja msikitini, watu wamesha bid'a, vikundi wamekaa na mawe wakifanya dhikri kwa idadi ya kuhesabu mawe, huku ana kiongozi kila kikundi, hesabuni 100, hesabuni kadha. Hawakuacha masahaba, waliwalingania wakawanasihi, wako waliorudi, wako ambao walisonga mbele katika uovu. Lakini tazameni Abdullah ibn Abbas kufanya mjadala na al-Khawarij kabla ya qitali, akamwomba Ali bin Abi Talib, niruhusu nikazungumze nao. Hawa ni watu Waislamu ambao wameona kwamba Ali bin Abi Talib katika makosa katika aliyofanya, wakaamua uasi, kumwasi Amiri al-Mu'minin. Hawakuwa makufaru wa asli hawa, hawakuwa ni makufaru wala washirikina, ni watu ndani ya safu, si masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sahaba aliyoingia katika bid'a, lakini hawa watu wanafanya uasi, wanakhalifu njia ya sawa, wanaingia katika bid'a. Masahaba hawakuacha kwamba waacheni, tuna mambo muhimu huko, kuna makafiri, mwacha makafiri, mwenda mwa shughulika na Waislamu wenzenu. Haya ndio maneno wanao watu wengi sana, ni wapumbavu. Nasema lugha hiyo, wapumbavu wengi wako. Waislamu wana mambo makubwa ya kufanya, yapi? Wewe wafanya lipi? Una comment wewe una lipi unafanya? Yapi? Kuna mambo makubwa yapi? Tuambie. Watu wauliwa huko, kina nani wauliwa? Wauliwa na nani? Kwa hiyo kama hatuna uwezo wa kwenda kupigana na kuradiana pia tuache. Kwa vile kwenda huko, kwa sababu wewe unazungumza hivyo, saa nyingine uko hapa hapa pia hujenda huko. Kama huko kuna Waislamu wanauliwa dhulman, wewe pia hujenda huko. Sasa wewe hujenda na mie nsende, tushashindwa kwenda, basi haya tunaweza pia tuache. Sasa utakuwa upumbavu. Hiyo mitutu kwenda kupigana huko unakotuambia wewe, hatuna wala hatuwezi kwenda. Kwa tuache watu tu wafanye watakao, wazue tu. Huo haukuwa mtazamo wa salaf. Haukuwa mtazamo wa salaf. Huu ni wakati ilikuwa watu wanafanya futuhati mbalimbali, jihadi zinasimamishwa. Lakini madamu hawa ni Waislamu na wameacha njia sawa, bado kuna uwajibu wa kuwalingania. Abdullah ibn Abbas akaenda akawanakish munakasha ilmia, watu 2000 wakarudi katika haki. Ni hamuoni kama masala ya minadhara na munakasha na hizi raddi na amri bil ma'ruf imewarudisha watu 2000 katika njia sawa. Ninataka watu wasifanye minakasha, wasijadiliane. Wewe umesema hivi, sisi tunaona kusema hivi si sawa, sababu 1 2 3 na sawa ni hivi. Mnaona hii njia ni njia ya kusengenyana, ni njia ya bwana mmekosa kazi ya kufanya. Na watu wajinga wanaona hivyo. Hilo masahaba hawakuliona hivyo kama unavyoona wewe. Ali bin Abi Talib kwamba nenda Ibn Abbas, lakini tizama usije akakuua. Akaenda Ibn Abbas. Nyie mwasemaje? Wakaleta hoja zao tatu. Abdullah ibn Abbas akazivuta zote hoja zao. Watu 2000 wakarudi katika haki. Wengine wakaendelea. Na hatua iliyofuata Ali bin Abi Talib akaandaa jeshi kuwapiga. Nyie muonaje hatua ya kuchukua upanga kupigwa watu baada ya kufanya uasi na kutoka katika daula na jamaa? Yote ilikuwa ni kuhami sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizameni yule Sabigh ibn Isli, kisa mashuhura anakitaja ahli al-ilm, mtu ambaye alikuwa akipita katika mjtama na kuleta shukuku, kutia shaka kwa watu. Wanazi'ati gharqa wanashitati nashta wasabihati sabha. Nini maana yake? Takutatiza watu. Anakuja na zile aya ambazo maana yake sio dhahir, sio jalia inda nas.
Alafu anawatia watu tashwishi katika maskani mbalimbali. Umar alimwacha, kwamba mwachie, fanyeni yenu, sio maneno, simwachie, bali mpaka alimtandika bakora tena za kichwa, mpaka bwana amwambia Umar, kama wataka kuniua niue vizuri. Na akazuia huyu bwana asikae majalisi zote wala watu wasizungumze naye, mpaka yule bwana alipokuja kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, mimi la ajidu ma kuntu ajid, ile hali niliyokuwa nao haipo tena, ishabadilika. Hapo sasa ndio utakaa na watu, kwa sababu wewe ilikuwa ni udhun fasidun, baqa'uka dararun, baqa'uka ma'a an-nas darar. Wewe ulikuwa ni kiungo fasid, kama vile kidole kishapata kensa tu kikatwe, sio kiachiwe, kensa itatambaa hiyo. Kwa wewe ilikuwa ni kiungo fasid. Haya maneno sijasema maneno ya Umar, tukasema mbona maneno haya mudraja, anasema tu. Kwa mwanzo alimzuia kwa sababu ni kiungo fasid, chaweza kudhuru pengine. As-salafu salih walisimama kuitetea sunna kwa sababu ilikuwa ina maadui. Tazameni Abdullah ibn Saba al-Yahudi aliposilimu na afkar al-haddama adalla alizokuja nazo katika umma, hakuachwa. Ali bin Abi Talib alifikia kumsifu Ali, akampa daraja ya uluhia ya uungu, lakini Ali aliamua kumchoma moto yeye na wafuasi wake. Ziko riwaya alimchoma, ziko riwaya alikimbia Madina, lakini Ali aliwasha moto kuwachoma watu waliokuja na fikra hii. Ali ni wasii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa Yusha bin Nun wasii wa Musa na Ali ni wasii wa Mtume. Wakaanza Ali, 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 mwisho Ali ila. Fikra mbalimbali, Ali amefanana sana Mtume, kama vile ghurab, kama vile makunguru. Kwa hiyo Mtume wakati Jibril anakuja alikosea kwa sababu amefanana, ilikuwa ule wahi, ule utume ulikuenda kwa Ali, kwa hiyo vile kufanana sana, kwa akashindwa kupambanua Ali yupi, kwa akaangusha ile risala kwa Mtume, kwa Muhammad. Hawa ghurabia katika Rafidha, Ali hakumwacha Mtume. Na imma walisimama kuandika vitabu mbalimbali. Tazameni tadwinu sunna ni katika njia as-salaf walizitumia kuilinda sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakahifadhi sunna. Ikaja ilmu wa jarh wa ta'dil, huyu hafai, huyu kadha, ilmu ikawekewa misingi madhubuti. Maulama wakaandika vitabu vya watu ambao hawa wanakubalika thiqat, kuna vitabu vya dhuafa, kuna vitabu vya maudhuati katika hadithi. Ulama wakazichambua hadithi ambazo ni maudhuu, hadithi ambazo ni mualli, zipi zikaekwa huku, hadithi sahihi ni zipi. Hii yote ilikuwa ni njia salaf walitumia kwa ajili ya kuhifadhi sunna, sababu sunna ina maadui, njia ya Bwana Mtume ina maadui, watu wanaingiza, watu walitunga. Kuna bwana alitunga hadithi takriban 1400. Wakati anachinjwa anauliwa kwa tabia aliyoifanya na uzanadhika huu, anaeleza nimeweka hadithi 1400 za uongo. Ambwa leo wewe unakufa biidhnillah, na hizo hadithi watatokea jahabidha, mahodari, wanaume wa kisawasawa, watazinyambua na kuzitoa hizo kama vile unavotolewa unywele katika unga wa ngano. Watakuja wanaume watasema hii hadithi maudhu, hii maudhu, hii maudhu, hii dhaifu, hii la asla lahu. Watatokea wanaume, wewe kwanza leo kufa, la vigogo vitakuja. Watu wameingiza hadithi za uongo ngapi? Uislamu huu una maadui, njia ya Bwana Mtume ina uadui wa hali ya almustashriqun, watu ambao wametoka huko west, wametoka huko magharibi huko, wakaja east, Middle East kuja kusoma Ambao watu ni makufar almustashriqun, kwa lengo la kusoma Uislamu, waujue Uislamu, wawe na vazi la Uislamu, wawe na lugha ya Uislamu, ili waweze kuchafua Uislamu. Mangapi wameingiza almustashriqun? Lakini ahlul ilm wamesimama kisawasawa kuweza kuihami na kuilinda sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulinda njia aliyoiacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu amekufa, ameiacha njia hii nyeupe. Kuna watu watakuzizima taa, taraktukum ala almahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimekuacheni ala almahajja ay at-tariqa albayda, nyeupe, lailuha kanahariha, usiku katika hiyo njia ni kama mchana, taa zake vile zinavyowaka wakati wa usiku kama mchana, njia hii haina kiza. Lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Wakaja watu wanataka kuzizima taa. Ndio maana ahlul ilmu wanaeleza ulama ni sawa na watu wako njiani, yani kupatikana ulama katika miji ni sawa na watu waliokuwa njiani wakawazimia, wakatokea watu wengine wakawazimia wale watu taa ambazo zinawaangazia katika ile njia, wakatokea watu wengine ambao ni maulama wakawawashia taa, huko msendeni, ndeni huko. Kwa maulama wanasimama kama vile watu wanaowaashia watu ambao wapo katika kiza hawajui pa kwenda, wanawaashia taa waweze kupita njia aliyoiacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dawa hii maadui wake ni wengi sana, lakini kadri dawa au kadri jambo linapigwa vita, wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala ndo analiandalia mazingira ya kuweza kufahamika na watu kulifuata jambo hilo. Dawa hii alhamdulillah, dawa hii ni dawa sasa hivi imeshamiri, imestawi. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na fitna katika dawa hii. Dawa hii kila anayesikiliza anaelewa, kila anayetega sikio lake akawa hana taasub yoyote, moyo wake safi, akafungua kifua chake akisikiliza dawa hii, akasikiliza walinganizi wake, basi mtu anakubali hii dawa. Sasa kuna watu uadui wao ima umejengwa na husda, hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq, husda itokazo kwenye nafsi zao baada ya kubainikiwa na haki, wakafanya husda na asbabu mbalimbali za uadui. Sasa tutajaribu kidogo kuona namna gani tunaweza tukaihami manhaji yetu hii ya ahli sunna wal jamaa, manhaji salaf au ad-da'wa salafia. Jambo la mwanzo kabisa ni sisi kuhisi kwamba hii da'wa ni neema min Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema ambazo mko nazo zote zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kukiri i'tirafu bin ni'ma, kukiri neema na kushukuru neema ambayo Allah amekuneemesha ni sababu ya kuzidishiwa neema ile. Tuna wajibu wa kumhimidi Allah na kumshukuru Allah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah ndiye ambaye akatuongoza, na sisi ilikuwa hatuna njia wala ujanja wa kuongoka kama sikutuongoa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine mlikuwa ni amiri fimbo huko, wengine mlikuwa amiri dhahabu, wengine amiri almasi, wengine walikuwa masati, wengine amiri sapu, wengine walikuwa ni makhawariji, wana mipango ya kuteka maduati.
Ina mipango ya kutengeneza vilipuzi waue watu. Basi tulikuwa maeneo mbalimbali, kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Hivyo hivyo na nyinyi mlikuwa kabla ya hapo hampo katika hidayah, lakini Allah akawaneemesha. Hii dawa salafia ni neema. Sasa ukijua kwamba hii ni neema, ukamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, utafahamu kwamba neema yoyote yahitajika kuhifadhiwa. Jambo jingine linalotusaidia kuhifadhi dawa yetu hii ni al-ilmu. Al-ilmu kwa maana taallum, sisi tusome ule Uislamu sahihi aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika chemchemu sahihi, kutoka katika vyombo vile vya kuchotea maji. Vyombo vyenyewe pia ni vyombo safi. Sasa maji yawezekana kabisa yakawa kwanza machafu, hayafai kunywa maji ya namna hiyo, chemchemu ya namna hiyo haifai kunywa. Lakini inawezekana maji ikawa ni safi, lakini kukaingia kukapita labda tope, uchafu fulani, mtu mwingine maji choo au maji taka akamwaga hapo, kwa ikawa maji safi yamechanganyika na machafu, itakiwa yasafishwe, uondolewe ule uchafu, yabakie safi. Lakini inawezekana maji pia yakawa safi, ikawa kile chombo sasa kilichobebea maji, ukachukua kopo ndani lina kinyesi, kopo lina makutu kutu, ndio ukanywa maji. Kwa asili ya maji machafu, lakini kile chombo ulichotumia kunywa kikawa ni kichafu. Kwa ni lazima ilmu yenyewe iwe ni sahihi, ambayo elimu hiyo toka katika chemchemu, mamba, maraji ambazo ni sahihi, alkitabu wa sunna, kwa ufahamu wa salafi salih. Lakini kadhalika ni lazima wale wanaosomesha ilmu hiyo wawe ni watu ambao ni mustaqimun, watu wa sunna, wenye ahlia ya kutoa kile walichokuwa nacho, hata kama ni kidogo, lakini wakitoe katika misingi sahihi. Si lazima tusome. Hakuna mtu ambaye atapuuza elimu akabakia salama. Hakuna mtu ambaye atapuuza elimu. Tuambizana sisi salaf. Ndio maana ukisoma katika Kashfu Shubuhat, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anamshangaa mtu muwahid ambaye hakubeba nini? Silaha. Kwa sababu maadui ni wengi. Sheitani hafurahii kukuona wewe uko katika manhaji salaf. Sheitani mwanadamu au sheitani mtu. Kwa maadui ni wengi na njia za uadui zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ataka kuishi katika hii manhaji salaf ni lazima asome. Lazima, hakuna njia nyingine. Kwa tupunguzeni ujanja. Tupunguzeni ujanja. Tizameni watu wote waliopotea. Sababu wanazitaja ahlul ilmi, sababu kuu takriban 4 za watu kuingia katika hawa. Sababu wanahitaji ya kwanza ni aljahl, ni ujinga. Ujinga umewafikisha watu katika hawa, kuwafikisha watu katika bid'a, kuwafikisha watu katika shirki, kuwafikisha watu katika fusuq na usiana. Kwa vipi sisi tutaihami dawa hii kwa ujinga? Inawezekana. Utaihami dawa hii kwa ilmu. Wewe mwenyewe kwanza kushikamana na hii dawa kwa misingi bora ya ilmu, na shukuki na shubahati zinazokujia ukawa una ilmu ya kuweza kupambana nazo, ukawa una majawabu yake. Ima majawabu hao yawe ni majawabu mufassal au ni jawabu mujmal. Wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Haya mambo hayakuanza leo. Allah anasema hawakujii wewe na mathal, kwa maana shubha. Mbona hivi? Mbona hivi? Kama ni hivi hivi, kama ni hivi hivi, mbona hivi? Ndio mathal.
Undhur kaifa darabu laka al-amthal. Walikuwa mambo yao hivi, kama mtume mbona sasa enda sokoni, mbona hivi, mbona hivi, mbona ala mali hadha ar-rasul yakulu at-ta'ama wa yamshi al-aswaq. Yani shubhati, maneno maneno. Ndo Allah anasema undhur kaifa darabu laka al-amthal wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsir. Hawakujii na shubha mbalimbali na mifano ya kutaka kutoa katika njia, illa ji'naka bilhaqq, isipokuwa sisi tutakujia wewe na haki wa ahsana tafsira, na tutakujia na maelezo yaliyokuwa mazuri kabisa kwa zile shubha zao. Haki nini sasa? Haki si ndio elimu huko? Kwa sisi tukisoma vizuri, shubha mbalimbali na mithali mbalimbali zinatolewa na watu, amthali mbalimbali wanazitoa, sisi tutakuwa tuna haki ya kuweza kufanyaje, kuzilembea zile. Tutakuwa tuna haki na tutakuwa tuna maelezo mazuri, tutakuwa na ahsan tafsir ya kuweza kuambia au kuzijibu shubha mbalimbali. Bal naqdhifu bilhaqqi ala albatil fayadmaghu fa idha huwa zahiqun. Bali Allah anasema sisi twailembea, naqdhif ay narmi bilhaqqi ala albatil fadhaka batil wa hadha haqq. Chukua kama vile unavyotaka kumuua labda ndege, unachukua jiwe, jiwe ifanye ndio haki, ndege ndio batil, unalembea unamuua ndege. Ndio bal naqdhifu bilhaqqi ala albatil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa qul jaa alhaqqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Haki ni ilmu. Sisi tukajitahidi sote kusoma, kusomesha wake zetu, watoto wetu, tukaisimamia ilmu. Kwa maana ya kuisimamia ilmu, mfano hapa mjini Moshi, wale wenye hela wakahudumia walimu, wakahudumia wanafunzi, mpaka kwa maktaba hapa mjini ya ilmu. Tusijenge tu majumba, kuna watu wana hela wajenga majumba tu na maghorofa na kununua magari tu ya mamilioni. Hawa talaba wanahitaji kuwa na maktaba islamia. Wakitoka jioni au baada al-maghrib, baada al-isha, wanapata mwalimu anawaingiza kwenye maktaba, wanafundishwa namna ya kufanya bahthi na takhrij. Tizama Sahih Bukhari ni hii, ukitaka kufanya bahthi unafanya kazi. Hakuna vitabu. Hebu tizameni, ni mji gani masalafu walipokuwa na hela humu Tanzania? Ni mji gani una maktaba huru ya talaba hawa masalafu wanaweza kuingia kwenda kufanya bahthi? Hela mnazifungia benki, hela mjenga magorofa, hela manunua magari makubwa tu. Tutaihami vipi manhaji salaf kwa ujinga na kuto kuisimamia ilmu kwa maana bimaana alkalima, kuisimamia ilmu bimaana alkalima. Mji kama huu yatakiwa vijana wanasoma, wakitoka kuna maktaba, kuna aminul maktaba. Tazameni kina Sheikh Al-Albani, walikuwa vile vitabu hawamiliki, lakini kila akitoka yuko zake maktaba anaingia. Sababu miji ilikuwa na maktaba kubwa. Sheikh Al-Albani akaweza kufanya bahthi, akainusuru sunna, si kwa vitabu alivyokuwa anamiliki mwenyewe, ni maktaba anakwenda mpaka yule mwenye yule maktaba akampa funguo yeye kwamba wewe sasa utakuwa ndo aminul maktaba, sababu kila akija mkuta Sheikh Al-Albani katafika. Sasa sisi wengine uwezo wa kununua vitabu vya milioni hatuna, lakini kumbe kuna watu wana uwezo wa kuvinunua vitabu hivyo, wakfu ukafanya wakfu, watu wakisoma wakitetea sunna. Ukifa wewe toka uko hai mpaka unakufa, malipo yako unayakuta mbele ya Allah. Tuihudumikie elimu bimaana al-kalima, tutainusuru sunna na manhaji. Leo mtu aweza kuwa una hamu au unataka, inawezekana kujibu shubha fulani, shubha hii imejibiwa na kitabu fulani, kitabu huna, kitabu kiko Saudia, Tanzania yote hakuna, na ili ukipata kitabu ni 600,000. 600,000 utaweza kulisha wana, utaweza kutafuta kitabu. Lakini wenye 600,000 ya kununua vitabu Tanzania wako wangapi? Wakakiweka kitabu hicho, watu wakaweza kustafidi, wakaingia wakafanya bahthi. Sisi yatakiwa tuilinde da'wa yetu na manhaji yetu kwa elimu, bimaana alkalima, nashru alilm, kuieneza elimu.
Tusichoke kusomesha na kufundishana. Tuisimamie ilmu, wanaosimamia ilmu waonekane ni watu wanafanya jambo la maana. Sio mambo ya uhizbia. Walimu wa shule wakopeshwa pikipiki, walimu wa madrasa mshahara wao 200,000. Haya mambo ya uhizbia kwenye mashule. Wale walimu wanasomesha tauhidi, aksamu tauhidi thalatha, ukienda katika hizo shule za Waislamu, yeye ndo ana mshahara duni, lakini anasomesha Kiswahili eti fasihi, fasihi simulizi, sijui civics, what is democracy, huyu ana mshahara 600,000. Alafu walimu wote wamesoma kisekula wakopesha pikipiki. Headmaster mara naye ana boxer, second master ana TVS. Mwalimu yule anafundisha elimu ya dini, anasomesha Qur'ani, inawezekana na baskeli tena ile Phoenix au vijana wanaita Anita. Aminyana. Yaani huyu jambo analifanya huyu, hii elimu anasomesha, hii Qur'ani, hii qala Allah, italingana na hisabu, italingana na jiografia, italingana na physics, lakini hana thamani yote. Sasa sisi tushiishi hivyo, sisi masalafi tushiishi hivyo, kuona hawa walimu wa madrasa yani kama vile hawana kazi ya kufanya. Hii ni kuidumaza ilmu. Huyu akisomesha watoto 10 wakatoka hapo wakaenda vijijini, wakaenda kule wakalingania sunna. Tazameni hii sunna ilivyokuwa hivi. Hii ni kwa sababu ya ilmu. Mashekhe wanafanya kazi, watu wanasoma, wanarudi katika miji yao, wanasomesha, au miji mingine ya ndugu zao pia wanasomesha. Wakati mwingine watu wanabadilishana tu, huyu aja Pangani, mwingine atoka Pangani enda Dar, mwingine atoka Dar enda Moshi, wa Moshi enda kule. Pia yote miji yetu tu ya Waislamu hii. Sio lazima kwamba ulipozaliwa ndio ubakie hapo hapo. Inawezekana pia usibakie. Lakini huko uliko ukasomesha ndugu wa wengine na yule akaja akasomesha ndugu zako. Sasa hawa wanafanya kazi hiyo wasionekane hawana maana yote. Tunatakiwa tuisimamie ilmu hii. Ilmu ndio silaha namba moja ya kuilinda manhaji ya ahli sunna wal jamaa. Ndio maana watu waliwekeza katika ilmu. Maimamu walikufa vipofu. Kina al-Imamu Tabari mkiwasikia hao walipofoka macho. Watu wanakaa wanaandika usiku, usiku wa mbaramwezi, hakuna taa zinazong'aa kama leo. Watu wanaandika kwa vichupa vya wino na vijikalamu vya kuchonga, mtu anachonga anaandika. Leo wewe unastarehe, tafsiri ya Tabari bwana. Zile volumes unaziona mwenzio kaziandika kwa kuchukua kijijiti yuachovya katika kichupa cha wino andika. Usiku na mchana mpaka apofoka wa kipofu, katuachia hazina. Unapita tu kwenye maktaba au duka la kitabu unajua. Watu wamelinda, wameitetea dini kwa ughali sana. Tizameni sababu ya kufa al-Imam Muslim. Watu wameandika vitabu ndani ya miaka 16. Miaka 16 mtu anaandika kitabu, ana khutba, ana malengo ya kuinusuru dini ya Allah. Hakukuwa na mashindano yote kwamba ukimaliza kuandika utapata V8, utapata kadha. Watu wamekufa maskini. Nyinyi mnajua taarikhi, ukisoma tarajim utashangaa. Watu wanakula mikate mikavu na maji. Kabla dhalika rejeni Abu Huraira, watu anazimia, anapiga anazimia kwa njaa, lakini yupo katika majlisi ya ilmu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ilmu alioibeba ni mafunzo mangapi katuachia katika umma wa Uislamu. Tunaona jambo la ilmu ni jambo la mchezo. Tuna ndugu zetu kuwatazama wanacheza kabisa katika ilmu. Yaani wewe ukakaa wewe kwenye kituo unasomesha, kuna ndugu yako salafi kakaa tu sangine wazunguka tu. Roho inakuuma, yani huyu ameichukuliaje ilmu yani? Yaani kweli sisi tunasoma hata hivi kitabu hicho utasoma kama unajua misingi ya ilmu. Umesoma usulu thalatha kwa mwalimu wako, umekuta mwalimu mwingine asomesha usulu thalatha. Mtu anaojua ilmu atakiwa abakie pale, kwa sababu kwanza utafanya murajaa, lakini utapata faida za mwalimu huyu, inawezekana ukupata kwa mwalimu wako.
Haya, iwe tunachosomesha ni usulu thalatha, wakaaje maskani au nje ya msikiti? Usulu thalatha ushaisoma mara tatu. Hivyo hawakuwa salaf. Hawakuwa salaf. Sheikh Muqbil anaeleza kama sitakosea, ameisoma Qatrun Nada mara 10. Qatrun Nada mara. Katika mashekhe wa Alu Sheikh alikuwa anamnasihi kijana mmoja, soma bwana, soma kitabu ile Lisanul Arab. Yule bwana anamwambia, Lisanul Arab kitabu chote hicho, kitabu kikubwa, volumes and mujalladat, kitabu katika lugha. Kumwambia kama wewe unaona kusoma kitabu hicho kazi, basi tafuta kazi nyingine isiyokuwa ya ilmu. Sisi kitabu hicho katusomesha shekhe wetu sisi mwanzo mpaka mwisho. Yani Lisanul Arab, kwa wale wanaojua ilmu, ukisema Lisanul Arab ni volume zaidi ya 10, ni mujallad zaidi ya 10. Ni kitabu cha lugha tu, neno hili asili yake limetoka cha lugha. Wamesomeshwa na shekhe wao kuanzia mjallad wa kwanza mpaka wa mwisho. Anasema shekhe wetu akaturudia tena, hajamaliza akafa njiani. Watu walikuwa hawasikii uvivu kurejea kitabu. Leo wakuta sehemu watu wanasomeshwa dini, ndugu zako salaf. Saa nyingine mtu atia story kakaa sehemu, anywa kahawa, na huu upumbavu na ulevi wa kahawa na alkansus umekuwa ni mkubwa sasa. Wana watu hawathamini hata ilmu. Sasa kwa sehemu pana muhadhara, mada zaelezewa nzuri, wamekaa wanywa kahawa na alkansus. Ni mnafahamu manhaji salaf ni vizuri? Hivi salaf wa kisawasawa yaendelea ilmu. Shekhe wako amekaa asomesha, wewe umekaa tu unatafaka unakunywa kahawa. Unakuwa kama ni uraibu tu sasa. Watu watengeneza maskani, tuazuka hii, maskani hii, azuka hii. Sasa wakati wa ilmu magharibi watu wasoma, ni mko maskani. Hivi ndio walivyokuwa salafi. Hivi ndio walivyoishi salafi katika mlango wa ilmu. Watu wame subhanallah. Al-Khatib al-Baghdadi amesoma Sahih al-Bukhari, ukisoma amehitimisha Sahih Bukhari katika majlisi tatu. Anaeleza Khatib al-Baghdadi alisoma Sahih Bukhari, yani qiraa ya dhabt wa tasihih, kwa moja wa mashekhe zake mwanamke. Yani shekhe wake alikuwa ni mwanamke alomsikiliza Sahih Bukhari. Alafu akasoma kwa shekhe wake, akasoma majlis moja, shekhe akasafiri akaenda kisiwani, ikabidi yeye naye avuke amfuate shekhe kisiwani. Majlis moja walikaa baina al-maghribi mpaka asubuhi, mpaka al-Hafidh ibn Hajar anaulizwa kaifa hadha al-istiwa, hadha al-istifa, hii istifa alifanya al-Khatib katika wakati katika ilmu. Nasema hii ni al-istifa, hii ni ajabu sana. Hii al-Hafidh amesoma Sahih Bukhari, sio kusoma sharh ile matnan kudhibiti qala hadathana fulan, yeye amesoma katika majlisi 10, al-Khatib majlisi 3. Kwa alikuwa anaulizwa unamna muda alotumia majlisi 3 wewe 10. Angalia hizi himam zinapopungua. Leo wewe sikwambii Sahih Bukhari, kuna mtu huyo alokaa maskani akapiga soga, hajawahi kuisoma Qur'ani kuanzia Alif Lam Mim mpaka Qul a'udhu birabbin nas. Sikwambii Sahih Bukhari, Qur'an hajawahi. Sasa una wakati gani wewe? Una wakati gani wa kupoteza katika maskani hivi, ukawa ni soga tu na swaga nyingi tu, likwenda ikarudi. Sisi atakiwa tuihudumikie ilmu, hatujaipa haki hii ilmu, hatujaipa haki yake. Na salafu walihifadhi manhaji hii mpaka leo tunaona ni mudawwan, imehifadhiwa katika vitabu. Watu walifanya kazi kubwa sana.
Hawakuwa wazembe na wapumbavu kama sisi. Elimu tukiisimamia kisawasawa ni sababu ya kuihifadhi na kuilinda hii dawa. Tizameni mfano hai wa Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Muqbil anashuhudiwa na maulama. Khairi iliyopatikana katika nchi ya Yaman ni mtu mmoja tu. Ukisikia hizo maraki za Allah azisilihishe hali yake, na hao masheikh Allah waongoza warudisha katika sawabu. Lakini ukisikia hali iliyokuwepo Yaman na ile ilmu, ni mtu mmoja tu, Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi. Mtu huyu mmoja tu katoka mamlaka karudi kijijini kwao Damaji, mtu mmoja tu, lakini alisimamia ilmu kisasa. Ukisikiliza ashirta zake za zamani, alikuwa na utaratibu wa kufundisha ma hukmu kadha, sin sual, anafundisha vijana wake ma hukmu kadha, hadha haram, ma huwa dalil kadha. Kisikiliza ma hukmu at-taswir, kwa ukimsikiliza zile ashrita haram, ma huwa dalil, kullu musawwir fi an-nar, hadithi an fulan akhrajahu fulan. Sheikh Muqbil akaekeza katika ilmu, angalieni khairi ya dawa. Kisikia watu bwana wanakwenda Yaman, japo twabezwa watu wamekaa miezi miwili, lakini hiyo khairi ya miezi miwili inaweza kushinda khairi ya miaka miwili yako wewe ya Tanzania. Ukenda zile maktaba unashangaa, hivi vyote ni vitabu vya Kiislamu hivi vitabu vya Ibn Taymiyyah vyote hivi hapa, vya Sheikh Al-Albani hivi hapa, vya Sheikh Muqbil hivi hapa, vya Sheikh Uthaymeen hivi hapa, vya Ibn Baz hivi hapa, vya Ibn Al-Qayyim hivi hapa, vya Imam Al-Muzani hivi hapa, hivi kutub. Na usiku ukienda katika maktaba kuna watu wanafundisha watu al-bahth wa takhrij. Haya mambo ni ilmu imesimamiwa kisawasawa, sunna ikastawi, sunna itahifadhika, manhaji yote ihifadhi kama sio tuwekeza katika. Tusiwavunje nguvu wanaosimamia ilmu. Katika jambo la vunja nguvu sana ni mwalimu anasomesha, kuna mtu mjinga yeye kakaa ati asoma. Au wewe unaonaje kama wewe ndio mwalimu unasomesha, upo hapo umeletwa, kwa sababu hayo ndio mambo ya kihizbi. Mimi zamani nilikuwa nikisomesha wakati tupo Ansari Sunna. Sasa nilikuwa nina moyo kidogo, Allah anisamehe, sijui nilikuwa ninapatia, lakini huwa nikija kaja siku ya kwanza watu wawili, alafu mmoja kaegemea kwenye nguzo asinzia, na mmoja ndo kakaa hapa, yani kama vile sasa chombeza tu time, kama vile uko studio yani. Nikatazama sasa, mbona watu wote watoka? Jamani, pana darasa ukianza sala watu wote watoka. Yaani ndio mambo ya nyinyi mnajua mmepitia uanswari, ndio hivyo. Watu wote watoka, basi wewe pale tena innal hamdalillah uko studio. Kwa hiyo huko watu wakisikia huko vishindo vyake si vidogo. Lakini mtu kama anakuja kuta uko na mtu mmoja ndio ambaye akusikiza, mwingine kalala. Lakini speaker imezidishwa mpaka mwisho. Yaani kwa kutega tu utategiwa speaker mpaka mwisho. Alafu hao watu. Sasa mimi baba yangu Allah mrehemu alikuwa anambia, mbona hii darasa unatoa hapa? Mbona hawa watu wapita na magari watoka huko kule, wamsomesha nani kule msikitini? Kwa anashangaa sana mzee, kwa sababu karibu na msikiti mzee. Mbona watu wote watoka? Yeye sio mtu wa sunna. Sasa ashangaa, yani wewe kule ile speaker unaotoka kule uko na nani? Kwa baba yangu ale maneno ananiambia pia, kuona kweli. Kwa jamani, kwa vile hakuna wa kusoma hii darasa basi. Ukiambiwa pana darasa mwezi wa Ramadhani baina al-maghrib wal-isha, wewe utafuturu kwa haraka, utopumzika. Ukija wajasha mwenyewe speaker hapa ta anza alhamdulillah rabbil alamin, kama vile uko kwenye maonyesho.
Watu wasubiri adhana, ndio hao yule achomoza pale, mwingine ana singlendi na shati lake begani, kashashiba maharagi yake na uji hapa. Naona hivi ndio sawa. Sasa mambo haya nataka kuyaleta huku pia kwenye manhaji sana. Mambo ya uhisbia na ughurafi huko. Darasa zaendelea za Jalaleni, sangine shekhe peke yake ndio mwenye kitabu. Walobakia wote dhahir, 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 shekhe dhahir. Wataka kuyaleta huko. Si ndio? Mambo yako hivyo. Tutakiwa tuthamini kwamba ilmu, man yuridillahu bihi khairan faqihu fi din. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, alhuda bimaana alilm an-nafi wa din alhaq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida aw walau kariha almushrikun. Alilmu an-nafi' ndio sababu ya dhuhur, kudhihiri dini. Manhaji yetu hii kama tushikamana na ilmu ndio haki itadhihiri. Jambo jingine ndugu zangu ni al-amalu salih, ni sisi kujipamba na matendo mazuri. Tukijipamba na matendo mazuri sisi ni sababu ya da'wa na manhaji yetu ya haki. Kwa sababu sisi sasa hivi tumekuwa kama vile ni maasumin kwa watu wengine. Yani watu wanaona hivi tunapolingania watu kwamba hii ndio njia ya sawa na huyu hafai, huyu ni mubtadi'i, huyu ni kadha. Bwana ndio watu wa peponi hawa. Wao hawakosai, wasafi wao, wana red card. Ona pipi huyu peponi huyu motoni. Sasa sisi hatuitakidi wala sio sawa kwamba sisi hatukosei. Lakini sisi ni naqawa. Kama qala al-Imam Ibn Taymiyyah, ahlu sunna khairun nasi linnas. Watu wa sunna ndio bora ya watu kwa watu. Watu wa sunna ndio bora ya watu kwa watu. Kama ilivyokuwa ahlul islami ndio khairun nasi baina al-milal, kwamba waislamu ndio bora kati ya hizi mila na dini nyingine, basi ahlus sunna pia baina almuslimin wao ndio khairun nasi linnas. Au akatumia neno kwamba ahlus sunna nuqawa au naqawa au nuqawa, ndio kama vile cream ya Waislamu. Yani kama tui kwenye nazi, hili ndio tui bubu. Unajua tui bubu tui la mwanzo lile ndio ahlus sunna. Kwa sisi atakiwa tujipambe na amalu salih, tujipambe na akhlaqi tayyiba. Hii ni sababu ya kunusuru da'wa yetu. Sababu tutaepusha maneno mengi, wao wenyewe kadha, wao wenyewe kadha, wewe mwenyewe kadha, kadha, kadha. Watu warudi nyuma hivyo. Watu warudi nyuma hivyo. Kwa akhlaqi ni kitu cha msingi. Al-amalu salih ni kitu cha msingi. Tutafundishana kuswali jamaa. Unashangaa unakwenda misikiti ya ahli sunna, watu huoni swala subh. Yani hawa watu wote waswali hapa hapa. Kuna watu waswali hapa baraka safu mbili, lakini swala subuhi utakuta safu moja. Yani wewe salafi imekuwaje? Ikawa ndio utaratibu wako kukosa jamaa wewe. Na kama umekosa jamaa ina maana wewe kablia imekupita pia, ambayo ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ile rakaa mbili kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo, Mtume anasema. Wewe salafi walala mpaka ile jamaa pia ya kupita hatukuoni msikitini. Labda dhuhuri kwa vile maduka ya pikipiki, wengine wafanya kazi hapa sawa. Alfajiri nalala huko Njoro. Sawa, Njoro pia kuna msikiti, mbona hatukuoni? Sasa mtu salafi anasoma lakini hafanyii kazi anachokisoma. Salafi anakosa witiri hata rakaa moja. Toka aliposwali witiri Ramadhani mpaka Ramadhani ndo swali witiri. Kimaliza nsoga tu, mazungumzo tu. Mpaka analala saa 6 usiku salafi anakosa jamaa. Hali ya kuwa Rasul alayhi salatu wassalam amechukia mazungumzo baada nini? Baada al-isha, na kulala kabla ish? Kabla al-isha. Sasa mtu baada ya swala salafi ndo ana vikazi, wana maskani. Baada ya isha salafi ndo wana maskani. 3 4 5. As-salafiyun haula.
Ahlul ilm wanasema mtu anaweza kuchelewa kulala, anafanya muraja wa kiilmu, sawa, anafanya mutala na mazungumzo nyeti muhimu kwa masalih ya dini, sawa, lakini ni story tu. Mwisho mtu analala saa 6, ikifika saa 10, 11 usingizi wote upo kichwani. Si sawa. Kwa amalu salih ambayo ina maelezo marefu, lakini kwa ujumla kushikamana na matendo mema, jambo hili ni sababu ya kuilinda dini. Ndio ile wa dini alhaq walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini alhaq liyudhhirahu ala din. Uzanguni sitaki niseme sana, lakini naona kama naweza kusema sana sababu nimesema ni makutano tu ya dharura, hayakuwa na maandalizi ya hivyo, lakini katika jambo la msingi kabisa la kuilinda na kuitetea na kuihifadhi da'wa hii ni jihad fi sabilillah kwa sura zake, panapotimia dhawabiti sharia na vigezo vya kisheria. Jihadi ya kitali ni njia ya kunusuru manhaj kama walioifanya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipigana na watu kama Ali alipigana makhawariji kwa sababu tu ya kuitetea sunna ya Bwana Mtume sasa, kuweka misingi bora ya kuilinda sunna ya Bwana Mtume sasa. Jihad ya hujja na bayan ni kitu cha msingi sana. Wajahidhum bihi jihadan kabira, pigana nao wao jihadi ya Qur'an, bihi ay al-Qur'an jihadan kabira. Hii ni jihadi kubwa sana, hujja wal bayan. Na hii itajengwa kwa msingi wa mwanzo niliotaja wa ilmu. Jihad ya mukhalifin kwa suwari zao, walkufar walmushrikin walmunafiqin walfusaq wa ahli albid'i walahwa, kwa aina zao ni jambo la msingi, ni katika njia ya kuhifadhi dini. Leo watu wengi sana wamepata kigegezi na jambo hili la kusimamisha jihadi ya hujja na bayani na kuradi almukhalifin, kubainisha kwa watu kwamba hili si kundi la sawa, huyu si mtu wa sawa, 1 2 3. Jambo hili baadhi ahli ilmu wanasema ni katika aqrabu alqurbat inda Allah, katika mambo ya kujikurubisha kwa Allah ni hii. Mtu akabainisha njia ya sawa ni hii na hii si njia ya sawa, hili ni kundi potevu, kwa moja hoja na bayani, 1 2 3, huyu si mtu wa sawa, 1 2 3. Hii ni njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafahamu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Aisha, hadithi fi sahih, alipoisoma kauli yake Allah, huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Mtume sallam imma katika riwaya fa idha ra'aiti alladhina yattabi'una ma tashabaha, Mtume anamwambia Aisha, au katika riwaya fa idha ra'aytum alladhina yattabi'una ma tashabaha fa ulaika alladhina sammahum Allah fahdharuhu, mkiwaona wale wanaofuata katika mutashabih, katika aya zile aya ambazo maana yake sio haziko wazi kwa watu wengi, kaja mtu akaziangusha aya hizo mbele ya maawam ili kuwatatiza watu, basi hao ni katika wale aliowataja Allah, tahadharini nao, kaeni nao mbali. Kuna kuwahadharisha watu na watu hao. Mtume amehadharisha na ametutaka tutahadhari na watu hao. Hadithi hii ni hadithi msingi kabisa, ni qaida adhima katika kubainisha na kuradi ahli ahwa, watu wanaofuata mutashabih ambao hao ni watu hawa.
Mtume sallallahu alayhi wasallam walipokuja watu watatu wakaeleza walioeleza, wakauliza ibada za Mtume. Mwingine akasema mimi nitafunga milele, mwingine nitasimama usiku, mwingine mimi sitoa wanawake. Rasul alayhi salatu wassalam alipokuwa habari akasimama akaeleza, mimi ni mbora kuliko nyinyi, mimi namcha Allah kuliko nyinyi, lakini mimi nafunga na nafungua, nasimama usiku na lala na naoa wanawake, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hii ni njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani kwamba eti watu baina yetu kwa vile ni Waislamu au kwa vile ni Muislamu mtu afanye makosa au mtu azungumze mambo yasiyokuwa sawa tunyamaze, na watu wakaona njia hii ni njia isiyofaa. Njia hii ikatengenezewa maneno mengi, kazi yao kusengenya tu, mambo ya kusengenyana, wanasema mashehe, kazi yao kusemana tu, kusema Waislamu wenzie. Sasa tuseme mbuzi, nataka tuwaseme mbuzi hapa. Yaani wewe hutaki watu waseme. Mbona Mtume alisema? Mtume aliwasema watu bora kuliko wewe au kuliko huyo unamtetea, sababu alikosea au alikuwa anataka kwenda katika makosa. Mtume akasema. Tazama yule Dhul Khuwaisir. Khuwaisir ambaye alisimama Mtume, aidil ya Rasulullah, Mtume alimwacha, alitahadharisha, sayakhruju min dhidhi hadha ar-rajul aqwamun, utatoka kwenye mgongo wa mtu watu. Nyie mtadharau swala zenu mkizioanisha na swala zao. Lakini mwisho yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahamu min ar-ramiyya, watatoka katika dini kama vile mshale unavolembewa, akilembewa yule arramia ni yule mnyama alowindwa yule alolembewa yule, alafu yule mshale ukapituka, yani ukamchoma alafu ukapituka kila saa. Kwa maana umeingia kwenye damu au kwenye yule mnyama alafu ukatoka. Ni kama vile watu walioingia katika Uislamu alafu wakatoka upande wa pili. Ndio namna watakavyotoka. Hao ni mahawari. Mtume ametahadharisha. Mtume akasema nikikutana nao mimi nitawaua kama vile walivyouliwa watu wa Ad. Kuna watu wanaona hii njia ni njia isiyofaa, kuna mambo makubwa ya kuyafanya sio haya. Maadui wanapamba moto, kuna makafiri, baada ya kushughulika na makafiri washughulika na Waislamu wenzio. Ndio nini hii? Acheni mambo haya. Sasa si wangemwita, si mngekaa pembeni, si mngezungumza kwanza nyinyi? Yeye mbona hakuita watu kazungumza tu? Tena hayo mara nyingi waje kwa wale watu wa sunna wakianza kusema, utaona comment na maneno mengi. Mngeitana. Hii ni kuwafurahisha makufari. Huu msingi haubatilishwi na kufurahi au kuchukia kafiri. Misingi hii ilisimamishwa na salafu na huku makafiri wapo. Si yule Ka'b ibn Malik na wenzie, kwani walipotengwa siku 50 hawasemi? Si alikuja yule kafiri akamwambia, je bwana, tumesikia barua imemjia, tumesikia alokukuta huko, njoo huku. Alisemaje yule bwana? Akasema huu nao msiba mwingine na huu ni mkubwa. Adui wako waliofurahi, Muhammad hawasemi watu wake wako waliofurahi, lakini hilo halikuvunja msingi huu. Tena mpaka maadui wakamwandikia barua Ka'b kumshawishi kwamba kwa uliofanyiwa huko njoo huku. Afikiri Ka'b alielewa, aliona hili ni tatizo, tena hili kubwa kuliko hili langu, hili dogo, hili kubwa. Sasa hilo jambo haliwezi au halikumrudisha Mtume kuweka misingi bora ya muqataa baada ya wale kufanya makosa, kwamba sasa watu wataonaje. Kwa hiyo watu wana maneno mengi sana katika jambo hili, na jambo hili ilikuwa ndio kama vile ndio mada, yani raddi ala al-mukhalif, ni jambo watu wengi hawajalielewa, mani mpaka watu waliosoma. Yani sasa kwani wewe ufundishe tu dini? Yani tafsiri ya kufundisha dini anaona mkuto kusema mambo ya watu au kuwasema watu. Kuna watu wanaona tafsiri yake iko hivi. Kwa tukae tu hapa. Ndio maana kuna watu darasa zao za Riyadhus Salihin tu. Yani kuna mtu sangine apenda masalafu lakini haja kwenye darasa ya Riyadhus Salihin tu. Ukiwa na kitabu cha manhaj au cha aqida, huyo darasa hiyo hapendi. Riyadhus Salihin na manhaj salikina, anakuja kwenye fiqh. Sasa pale kama vile hapana kusema sema watu.
Watu wako hivyo. Sasa shaanza kusema kwa mlango huu umebezwa, na huu ni mlango muhimu, na kama mlango huu wengeliachwa na watu wangeupuuzia, hebu tuambizane nyinyi watu wa Moshi, yesi mlikuwa mansari sunna, nyinyi wengine wakubwa, sio kwenye uhizbia nyinyi wengine wadogo wadogo watoto, mmekuta mambo laini, lakini watu wazima wajua. Wengine wametiana mapanga huko. Hivi kama watu wasingelisimama kueleza hii ni njia sawa na hii so sunna, huu ni ikhwani, watu wangekuwa wapi? Sasa kuna watu baina yetu pia wanaona kigegezi mambo ya rudud, radda ala al-mukhalif, wanaona kigegezi. Ukitazama mwenendo wa salaf katika jambo kubwa kabisa lilisimamia ni jambo la kuwarad al-mukhalif. Vitabu vingapi vimeandikwa? Raddi ngapi al-Imam Ibn Taymiyyah ameziandika? Ukisoma Minhaji Sunna ni raddi, wanaradiwa Marafidha, Mu'tazila, Qadariya. Kitabu Daru Ta'arud ile ni raddi ya kuwaradi wale watu walioitanguliza akili wakaacha nakli. Volume zaidi ya 5 al-Imam Ibn Taymiyyah. Raddi zilizofanyika na kina Imam Ahmad, za kina Bishr al-Marisi, raddi ala al-Jahamia na Jahm bin Safwan, raddi ala al-Qadariyya, raddi. Maulama wameandika vitabu ili kubainisha msingi huu. Hakuna mwanachuoni aliyosimama akabeza msingi huu, sababu watu walielewa kwamba hii ni njia muhimu sana kuhifadhi dini na imerithiwa. Abu Musa al-Ash'ari engewaacha wale msikitini wale waliokaa vikundi na mawe wale, subhanallah, walikuwa wachezi karata wale bwana, walikuwa wanasema subhanallah, lakini kwa utaratibu na kaifia ambao wao masahaba hawajaiona, hawaifahamu kutoka kwa Mtume. Je, Abu Musa al-Ash'ari aliwacha? La. Alipokwenda kwa Abu Abdurrahman ibn Mas'ud, alipokuja aliwacha? La. Watu walishangaa kitu gani hichi? Mpaka akazungumza maneno maarufu, kam muridin lil khairi lam yusibu au la yusiba, au la yusiba. Watu wangapi wanaotaka khairi hawajaipata khairi au hawataipata khairi. Haipatikani mpaka kwa vitu viwili, al-ikhlas wa mutaba'atu ish, mutaba'atu an-nabi au muwafaqatu as-sunnah. Kwa wale walisema sisi bwana ma aradna illa al-khair, hadha ikhlas, mmetangazia ikhlas yenu, lakini mmefeli katika jambo la pili, kuwafikiana na nini? Na mwenendo wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakufanya adhkari hivi na mawe na vikundi na hivi, subhanallah, na viongozi. Dhikri haitaki kiongozi bwana. Hivi masahaba waliwaacha wale mabwana kwamba wajua sisi Waislamu tusigombane wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Waliwaacha fi dini mambo yangepelekwa kama mnavyotaka. Mata yaarif aljahil as-sahiha min as-saqim, kama huyu anyamaza yule anyamaza, kama walivyosema baadhi salaf. Hivi mtu mjinga atajuaje hichi kibaya na hichi kizuri? Ndugu zangu, msingi huu ni msingi muhimu sana, lakini msingi huu unahitaji dhawabiti nyingi, ikhlas, kukusudia wajhu wa Allah, uadilifu, insaf, al-amana katika nakli, kunukuu na kuthibitisha maneno ya yule ambaye unataka kumweka sawa na kumradi. Msingi huu unahitaji al-ahliya, kwamba katika hicho unataka kuzungumza una uwezo wa kuzungumza kwa uzuri na kuwafikiana na sawabu biidhnillah ta'ala. Lakini huu ni msingi madhubuti sana kuhifadhi. Hii ni hirasa hasa ya kharijia. Mimi naona siendelee sana, saa 3 kasoro 20 majira ya huku watu wachelewa kuswali, lakini pia si vyema nikarefusha.
Nikipata muda naweza kuja kuzungumza hirasa ya da'wa hii katika dakhilia baina salaf. Baadhi ya wanachuoni wametaja mambo zaidi ya 10, tukiyadhibiti, tukiyashika, tukiyafanyia kazi ni sababu ya da'wa yetu kustawi baina yetu. Hii nitaakhirisha kupata wakati mwingine biidhnillah, sawa, hapa au pengine tutakumbushana. Ala kulli, lengo ni kukumbushana kwamba sisi natakiwa tujue kwamba hii dawa yetu ni neema kubwa sana. Tupo katika kheri sisi, takiwa tufurahie kheri hii, sio jambo dogo. Nilikuwa kiwaambia watu bwana, Allah ametuneemesha sana. Sisi tulikuwa tunasoma Albadiri bwana. Mimi nimesoma Albadiri mpaka ya mua. Mua unakata kitindi, yani kwenye kitindi pale kwenye fundo ndo unapiga pale. Unasema ukifika unapiga panga kwenye kitindi. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Sasa sisi leo tulipo ukitazama hii ni khairi kubwa sana. Khairi kubwa, tumetoka mbali sana sisi. Kwa khairi hii inahitaji kuhifadhiwa na misingi yake ni mingi ya kuhifadhi khairi hii. Lakini nimeutaja msingi huu wa mwanzo, msingi wa kushukuru neema ya Allah na kutambua hii ni neema ya Allah. Na msingi huo utajenga katika msingi wa ilmu. Ukisoma utajua hii ni neema. Kwa tusomeni. Na wakati mwingine tutasema maneno magumu, tutajua kuna watu humu wakasirika, lakini sisi hatuogopi. Wewe ukasirika, yani unidhuru mimi. Au sio? Yani yale maneno pale, wewe kasirika tu. Lakini ili maneno haya yasikuudhi, wewe si usome tu sasa. Yaani ukiona amekuudhi ujue na wewe umo. Ukiona umeudhika ujue umo. Ndio maana mtu ambaye katika safe side, kwa upande salama, hata ukisema hana wasiwasi. Yaani nimeona kuna watu baina yetu wamedharau elimu. Akishaona mtu kashanasibisha na manhaji salafi, anavaa kanzu, afuga ndevu, basi. Na wakija mashehe yuko mbele mbele na mashehe basi. Na kuna watu hiyo ndio style yao. Kija mashehe wao ndio mbele mbele ya mashehe na nini hivi. Kwenye ilmu ni vijana tu wao wamekaa nje au wazurura. Mambo ya vipi sasa? Haya mambo ya vipi? Yaani unamzuga nani? Umchezea nani yani? Au unasema uongo? Watu ukweli ndio wasiopenda huo. Unataka dawa za Osman Maalim, si ndio? Sisi tuwajua ndugu zetu. Yaani siku zote nyinyi mpo kwenye jambo. Mwafanya mihadhara, mwatoa durusi, mwenda. Ye haji. Akija shekhe wamuona. Wewe una nini? Una maradhi gani? Waugua nini kwenye moyo wako? Mbona siku zote hatukuoni? Vitabu twamaliza tusoma huko. Siku moja kaja shekhe ndo tumuona mtu. Taka abebe vitabu. Usi. Tusomeni, tuacheni ujanja ujanja. Tusomeni. Kila mmoja kwa nafasi yake atakiwa asome. Hebu tuweni wa kweli. Tutaihifadhi hii manhaji kwa kusoma. Tuna matatizo mengi bado majumbani na wake zetu na familia na miamala, kwa sababu ya ujinga tuliokuwa nao. Kwa tusomeni, tusome tumemaliza. La ilaha illa Allah. Yani ukisoma mfano unaona kitabu kama hichi. Hichi kinaitwa Manhaj Ahli Sunna wal Jamaa fi Naqd ar-Rijal wal Kutub wat Tawaif. Ukisoma utaona kuna watu ile elimu waliokuwa nayo hailingani na wewe hata 1 ya 10. Walifikia kiwango wakaaminiwa, lakini wameingia katika mambo ya kuwatoa katika manhaj, tena wakaeka wakafanya taasili ilmiya.
Si muelewa nikisema hivyo? Hem, tazama mtu kama Abdurrahman Abdul Khaliq, amesoma class moja na Sheikh Rabi'i. Ni mtu alikuwa anakaa anaizungumzia da'wa salafia kwa kisawasawa, lakini tizama alipoingia katika mitego ya ahlul ahwa, tizama alipoiacha baadhi ya misingi ya ahli sunna. Ndio sababu ya Sheikh Rabi kumwandika kitabu kinaitwa Jama'atun Wahida la Jama'at Nasiratun, kinasema kitabu kinasema jina lake Jama'atun Wahida la Jama'at wa Siratun Wahidun la Asharat. Hiwara ambao ni hadi Sheikh Rabi anamfanyia huyu Abdurrahman Abdul Khaliq, anamwambia mimi na wewe tulikuwa kadha, ndani ya miaka mitatu nimekunasihi moja, nimekunasihi mbili, nimekunasihi tatu, ukaanza kutoa muhadhara huu. Muhadhara mmoja anaita Salafia al-Muasira, sijui madrasatu salafia, mihadhara yeka tu ndani yake kitaasili za ajabu kwamba mashekhe ni masalafu, lakini usalafu wao ni finyu, wanafahamu hapa tu, hawako katika asri. Ni usalafi, yani ukirejesha fahamu yao ni ile ile ya miaka iliyopita. Shekhe ana ilmu kubwa ya lugha na kutafsiri Qur'ani, lakini hajui fiqhu alwaqi'. Anaweza kueleza uharamu wa riba, lakini hawezi kueleza mifumo ya kisasa ya riba. Ona alianza, anakuja anafanya nakdi kwa maulama, anajifanya yeye ni salafi, uelewe usalafi sana. Sheikh akawa mtazama tu, Sheikh Rabi akawa mtazama tu, anakuja tu, anakuja tu yule bwana, kila siku ayeka taasili. Ni mtu alikuwa na ilmu kisawasawa, ana tazkia za aima, mara hivi mara hivi, kumbe tayari yani anataka anakwenda katika lengo la kuwadafi watu ambao wamepinda lakini wana mali. Unajua watu wana juhudi, usitaje tu mabaya ya mtu na kuna mazuri. Wakati hizi kaida za almuwazanat, yani kazi yao mtu unatazama tu. Kama leo kuna mtu anasema au masalafi kama vile nzi, kazi yao watu kwenye kinyesi tu. Yani sisi kazi yetu kutafuta makosa ya watu tu, na kuna mtu ataita masalafi kama nzi. Hao pia tunawajua watu hao. Lakini hapa nimesamia leo nimekuja kutembea tu Moshi. Lakini maneno haya tunayajua. Si ndio? Sasa tizama maulama walivyomwandikia vitabu. Katoka katika manhaji salafia. Na mwanafunzi wake Abdul Razzaq Ibn Khalifa Ash-Shayji ndo ana kitabu Khututu Arida liad'iyai Salafia liusuli ad'iyai Salafia jadida. Sheikh Rabi akamwambia sasa baada ya mwanafunzi wako kutoa kitabu hichi, hapa ndo nikaamua kuingia kazini sasa. Sheikh Rabi akachukua muhadhara kaseti moja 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 moja, kitabu chote. Muhadhara wa kwanza ulizungumza 1 2 3, hii ni kinyume na manhaji salafi katika 1 2 3. Na kitabu kapanikiwa Allama Fauzani akifanyia takdima kusoma mwanzo mpaka mwisho. Kwa leo watu wakaenda na maji. Sijui mwanielewa? Seuza mie na wewe. Hutaki kusoma, silaha gani utabeba? Inawezekana watu wasikujeruhi wakakuradi, lakini kiuhalisia ukawa sio salafi sasa. Si umeelewa nikisema hivyo? Inawezekana tu ndio hivyo sasa, ukawa kazi yako uko karibu na mashehe na nini hivyo wajikomba komba, lakini kiuhalisia sio salafi, sababu una misingi unaikhalifu na Allah anakujua. Unanielewa au mnielewa? Haya mambo yanahitaji kusoma. Na wewe ukiwa salafi penda sana mihadhara ya rudud. Ukiwa ni talibu ilmi soma kutubu rudud, vitakujenga kujua kwa nini mtu fulani alikuwa ni salafi tena shekhe, alafu akatoka katika manhaji salaf, alikhalifu 1 2 3.
Haya mambo tunasema tusomeni, tuacheni kuzugana zugana. Hakuna makundi sisi ya kwamba huyu mzee hasomi, huyu wajua maskini hasomi, au huyu tajiri yeye hasomi. Kwa kuna watu wanatoa maneno mabaya. Insha Allah Taala nikipata nafasi Arusha kuna mtu tutamjibu bana maneno yake. Sasa hivi siyasemi, sitaki kutoboa, sitaki kulipasua. Tuonekana sisi kazi yetu sisi eti hawa matajiri hawa. Kuna watu ashabul khairi katika idawa, yani hawataki kusoma. Wao wako tu kwa sababu tu wanachangia, walipa mwalimu, wako tu. Na wana mikhalafa wengine kwa sasa hivi watuhumiwa maduati kwamba kazi yao ni kuwalealea tu na kuwarambaramba hawa matajiri wao. Zura ni wabuhutana. Mara ngapi tutasema hii dawa haina tajiri? Kama wewe utakasirishwa unachokitoa acha, nenda zako. Allah ataleta mwingine. Kwa leo watu wangapi walikuwa wasaidia walipoacha, Allah hajaleta wengine. Kwa unafikiri wewe ala ya'lam man khalaqa huwa al-latif al-khabir? Allah ataleta shekha humu humu, Allah aweza kumtoa mtu bilionea kaja kaisaidia dawa. Fikiri wewe ndio mwenye hela tu peke yako. Wafikiri umekadiriwa wewe tu ndio wewe mdhamini wa mwalimu. Alafu kusoma hutaki na kazi yako kukosoa, na kwenye vikao basi vizito vizito ndo atakaye achangie sana, lakini kwenye vikao vya ilmu haonekani. Sisi hatuko hivyo bana. Sisi tutaambizana ukweli, watu wote watakiwa wasome. Una hela husomi, tuambie dharura yako. Kuna watu walikuwa ni maulama, kina Daj walikuwa ni maulama mpaka alikuwa amefikia, nikarefusha sana nikatoka. Alifikia anachukua kitabu, kila kurasa anaweka dinar, anampelekea shekhe mwenzie, kipitie hichi kitabu, lakini ataka kumpa shekhe mwenzie hela. Kila kurasa aweka dinar ya dhahabu, kila kurasa akifunua hivi dinar. Kwa yule shekhe anakuwa tu kitabu. Inshallah siku tukipata muda tutoe maulama waliokuwa matajiri, kina Ibn Hazm. Watu walikuwa ni maulama lakini matajiri, wakawa wanatoa sadaka kwa mashekhe wenzao, mpaka kuna siku huyu shekhe mmoja anakuja kwa huyo ninamtaja Daji, anamuuliza wataka nini? Yule shekhe anambia mimi nataka niingie peponi na nisiende motoni, na wewe hicho huwezi kunipa, sina shida ya mali zako, kwa hiyo sasa sitaki mali kwako, shida yangu kwenda peponi tu na kuepuka moto, na wewe huwezi kunipa kama mali mimi sitaki kutoka kwako. Kile alikuwa agawa zile mali kwa mashehe wenzie, watu wenye ilmu, mpaka wapelekea vitabu. Watu walikuwa wana mali na wakasoma kuliko wewe. Wewe una makaratasi tu, watu walikuwa na dinari, ni dhahabu hizo, una makaratasi tu. Benki ikiungua moto, hela ikibadilishwa unapata kichaa. Ikibadilishwa tu 10,000 hapa kesho, ushapata kichaa, mkuu tahira. Na watu walikuwa na mali na wakasoma na wakasomesha na wakaandika na wakawasaidia watu. Yani huyu yasemekana alikuwa ni tajiri mpaka mtawala wa zama zake alipokufa akaenda akafutia. Wanasema ulama wa tarehe, mtawala huyo hajawahi kufutia kwa maana ya kuzichukua mali za mtu raia, ila kwa huyo shekhe. Kwa na mali nyingi alisema. Al-Imam Muslim mpaka alikuwa ni Muhsin an-Naisabur. Najua tarehe ya Imam Muslim. Anasomesha hadathana sokoni huku achuma mpaka akawa na mali, akawasaidia watu katika umma. Muhsin akaitwa Muhsin an-Naisabur. Wewe una hela ulizojaliwa na Allah, waacha kusoma hata kujua tu misingi ya dini yako, uko busy, una time. Lazima tuambiane ukweli. Sisi hatumuogopi tajiri wala mtu mzima, madamu tunazungumza ni haki. Lazima tuwekeze katika nini? Elimu. Wake kwa waume, watoto, wanawake, watu wazima, maskini, matajiri, weupe, weusi. Mambo ya kianswari, answari sisi tumeona sasa. Kuna watu wamekuwa pale na answari toka yaanza na dawa ya kianswari mpaka leo Qur'an kusoma. Wengine leo fitna zimetokea, wameondolewa katika vyoo, swala pia hawa.
Soma Qur'ani hajui, miaka 20 ipo katika dawa ya Kianswari. Toka mwaka 2000 au toka mwaka 1980 au 89 huko yupo katika harakati mpaka leo yuko hai Qur'ani kusoma. Sasa tuko kwa huu msingi wa ilmu ni msingi madhubuti. Tusomeni jamani, tusomeni sote, tusomeshane, tusaidiane, tutaihifadhi dawa hii kwa kusoma. Na atakayedharau ilmu apigwe vita. Haiwezekani. Yaani watu wanasoma, la ilaha illallah. Ni kana kitu cha nikera sana. Watu wanasoma. Kuna watu wamekaa salaf watia story. Au unaanzisha majlis au unaanzisha maskani tena karibu na msikiti. Yaani akitokea mtu wa nje anaonaje? Achia wewe tu wewe na mwalimu, mtu wa nje tu hizbi au mtu, mbona ustazi wao wasomesha wao wamekaa hapa wazungumza. Mtu mwenye akili yani, unampa picha gani? Kwa watu watakiwa kusoma. Tuanze alifu na kijiti. Wakati wako alfajiri, soma alfajiri. Mimi bwana naona shughuli zangu hizi nataka kusoma alfajiri, soma alfajiri utapata kusomesha. Mimi naona baada ya Isha, soma baada ya Isha. Mimi naona kwa wiki nitakuwa na siku mbili tu, Jumamosi na Jumapili ofisi yangu ndo nafunga. Soma siku hizo. Au siku moja, soma siku moja. Watu walikuwa wanasafiri, kuna mwanachuoni amesafiri kutoka Andalus, anakuja Baghdad, anakuta al-Imam Ahmad amezuiliwa asisomeshe. Angalia msafara kutoka Spain mpaka Baghdad, anamfuata al-Imam Ahmad. Anakuja Imam Ahmad wakati wa fitna ya Ma'mun, kazuiliwa asisomeshe tena. Anazungumza na Imam Ahmad, Imam Ahmad anamwambia sasa mimi nimekatazwa kusomesha humu msikitini na kadha hivi, lakini wewe njoo kaa nje ya nyumba, mimi nitafanya murajaa. Kwa hiyo ukiwa nafanya murajaa mwenyewe kwenye kitabu changu wewe utakuwa unasikiliza. Tizama maimamu walikuwa tatabu kwenye elimu hii, walikuwa hawatafuti chochote ni kuihifadhi dini. Leo atokea salafi anafanya mchezo namna hii. Anatokea salafi anafanya mchezo namna hii. Watu wamekuwa vipofu kwa sababu ya kuhifadhi dini, kuhifadhi elimu. Leo atokea salafi ana macho ana kadha anafanya mchezo. Tizameni al-Imam Ibn Baz alipofoka macho ana miaka 20. Amekuwa imamu. Wenye macho wanapeleka vitabu vyao wamefanyia takdir. Tizama Mufti Alu Sheikh amefoka macho na miaka pia 20. Bali wengine ya ima wamezaliwa vipofu. Leo sisi tuna macho tunafanya mchezo na elimu na hivi. Hii jambo la elimu ni jambo zito. Tunaweza kulizungumza hata wiki. Na kila siku tutakariri tukipata nafasi. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Angamia atakayeangamia, asononeke, asikitike, moyo umtokote atakayetokotwa na moyo, lakini kwa baina. Na abakie kuwa hai na astarehe na afurahi atakayefurahi kwa baina. Aqulu ma tasma'un.